Lakini kimsingi imefika mahali sasa hivi hakuna wa kumwamini. Yaani imefika mahali sasa hivi tusiamini, kwa sababu huyu mtoto wa rafiki yangu kaja kamuuliza eti yuko wapi, alafu ghafla mtu anaondoka naye, muda unapotea. Na mtoto wa miaka 5, unajua kuna umri akiwa mbali na nyumbani, wewe mwenyewe kidogo unashtuka. Ndio maana wakati mwingine tunajiuliza, mwanangu yuko na nani na anacheza michezo gani?
Kabisa.
Yuko wapi na michezo inayochezwa ni ipi na yuko na kina nani? Kwa sababu hatari sasa hivi ni nyingi. Hata yule unayemwamini anaweza akawa adui, akafanya chochote kibaya, matokeo yake utakuwa unajuta kwamba ilikuwa.
Ningejua.
Unaona huyu si unasema si mama yake ni rafiki yao, jirani.
Jirani huyo.
Tena kama urafiki ukishona tunasema ndugu.
Udugu kaboba.
Kwa hiyo maana yake wakati mwingine anamchukua mtoto anaenda naye huko, leo kaja akamuulizia, ndio huyo karudisha maiti.
Maiti.
Na yeye mwenyewe kaenda kujisalimisha. Maswali ni mengi, kwa nini akajisalimishe? Lakini kabla kwenda kujisalimisha, kwa nini alimchukua akaenda kufanya alichokifanya? Kwa sababu hata akijisalimisha la kutokea limeshatokea.
Limeshatokea.
Unaona bwana? Lakini kwa sababu tulikuwa tuna muamini, imefika mahali sasa hivi. Ndio maana kuna siku nimesema, kuna msemo mmoja wa Kizaramo unasema, don't trust anyone even your shadow.
Usiamini yoyote yule hata kivuli chako.